Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Mama yake mzazi na Diamond Platnumz pamoja na baba yake kwa maana ya Uncle Shamte na Bi Sandra wameweza kuzungumzia jambo ambalo limeweza kuchukua headlines kwa sasa, jambo ambalo limetokea jana na limeweza kutrend sana. Jambo hilo wameweza kulizungumzia na kusema kwamba labda huenda likawa ni jambo geni na jambo la kushangaza kwa mashabiki wake ambao walikuwa hawajui ukweli wa nini ambacho kinaendelea. Lakini wao kwa kuwa walikuwa wanajua siri zote na kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea ndani ya familia, basi haikuwa changamoto kubwa zaidi kuweza kutambua kitu ambacho kimeweza kufanyika. Na wanakwambia hapo ni mwanzo tu, kwa sababu mambo mazuri yanakuja. Maana yake sasa kama kuna mambo mazuri yanakuja, huenda jambo la harusi au ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na mrembo wake Bibi Zari the Boss Lady likawa ni jambo ambalo linafuata, kwa sababu mambo mazuri mengine ni yapi? Au Simba anafanya nini huko ambacho wanaweza wakasema ni mazuri kuzidi haya ambayo tumeweza kuyajua jana. Moja kwa moja naweza nikasema mashabiki wameweza kuzungumza mambo mengi na nimeweza kupitia baadhi ya comments, lakini pia vile vile bila kumsahau kaka yake na Diamond Platnumz Romy Jons, ambaye yeye pia vile vile ni official DJ wa Diamond Platnumz, ameweza kuzungumza kwa sababu yeye amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akitumia mitandao ya kijamii kuweza kufurahisha watu, lakini pia vile vile kuweza kuzungumza mambo mengi kiutani zaidi. Ni mtu ambaye anapenda mzaha na hata jana ameweza kumtania pia kaka yake kwa kuweza kuposti, na leo pia aliweza kufanya vivyo hivyo. Lakini moja kwa moja kabla ya yote naweza nikasema kwa yale ambayo ameweza kuyazungumza Bi Sandra na Romy Jons, unaweza ukayapata hapa hapa Matukio Online TV. Kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Na Matukio Online TV tutaendelea kufanya kazi ili tuweze kukuletea taarifa zote kwa wakati unaotakiwa. Sasa moja kwa moja naweza nikasema hapa kuna watu wawili, Bi Sandra pamoja na Uncle Shamte, lakini bila kumsahau Romy Jons. Sasa Romy Jons aliweza kuposti picha yeye ikimuonesha mwenye majonzi na anatoa kama machozi hivi, huku chini akiambatanisha caption ambayo ilisomeka hivi na kusomea na kwa maana na nukuu: sura yangu baada ya kuona mkono wa mdogo wangu Diamond kwenye bega la mzazi mwenzake, lakini akatoa ishara ya kulia. Sasa hapo moja kwa moja kwamba alikuwa akiwapa taarifa wale wote wa Mbeya ambao walikuwa hawapendi kuweza kumuona Simba akirudiana na mzazi mwenzake huyo. Sasa hembu oneni. Lakini pia ameweza kuposti picha nyingine kali sana akiwa ametulia kwa hali ya utulivu zaidi, huku akiwa amefocus, na chini akaweka caption ambayo inasomeka hivi kwamba shemeji yake na Zari the Boss Lady. Sasa hapa ndipo ambapo kuna comments nyingi zaidi ambazo za wadau mbalimbali, huku Dulvani yeye akisema kwamba unafurahisha lini kakaangu, au unamsubiri mdogo wako Diamond Platnumz arudi? Maana yake moja kwa moja kuna mambo mengi, kwani mwenyewe anasemaje? Huyu ni Tony. Lakini pia vile vile kuna hawa watu wengine wanakwambia ukiwa na send off basi tuweze kujulishana. Lakini moja ya comments ambazo kiukweli utashangaa zaidi ni ile ya Zari, kwa sababu amekuja hapa na kucomment na kusema kwamba shemeji yake Romeo. Sasa hapa ndipo ambapo tunaweza tukasema inawezekana kuna yale yote ambayo yanazungumzwa yana ukweli ndani yake, kwa sababu si bure bure kama vile ambavyo watu wanazungumza. Lakini ukiachana na hayo yote, kuna yale ambayo sasa yamezungumzwa na mama yake na Diamond Platnumz mwenyewe Bi Sandra, wengi wakimuita Brigedia huyu sasa au Dr. Sandra. Yeye kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba yale yote ambayo yametokea na yanayoendelea ni kitu ambacho tayari kipo ndani ya familia na wao walikuwa wakitambua. Hakuna kitu chochote kile ambacho ni kigeni kwa upande wao, kwa sababu wanatambua kijana wao ni mtu ambaye yupo katika mahusiano na anafurahi zaidi kuwa na mtu ambaye anampenda, na mtu anayempenda kiukweli ni Zari. Na pia vile vile Bi Sandra ni moja wa watu ambao walikutana na kashfa ambayo ilikuwa ikisema kwamba yeye amekuwa akichagiza sana kuweza kumkomandi kijana wake aweze kuwa na Zari ambaye pia vile vile yeye anampenda sana. Kiukweli naweza nikasema jambo hilo liliweza kutokea na Uncle Shamte alikuja katika mitandao ya kijamii na kuweza kuzungumza kwamba mke wake kwa maana ya Bi Sandra hafanyi jambo hilo, ila tu kuna ukaribu ambao unaendelea baina yake Bi Sandra na mkwewe kwa maana ya Zari the Boss Lady, jambo ambalo wengi zaidi walikuja kusema kwamba kuna kitu si bure. Sasa jambo hili naweza nikasema ni jambo kubwa kwa sasa, kwa sababu mambo yote tayari yamekwisha kuwa hadharani, na Bi Sandra mwenyewe amesema kwamba anachohitaji na kuweza kuona kutoka kwa Platnumz ni ndoa ambayo anatamani sana kuweza kuona kijana wake anafunga ndoa na mwanamke huyo. Zari tunatambua kabisa kwamba ni mwanamke ambaye aliweza kutambulishwa na Diamond Platnumz, huku wengi zaidi kipindi hicho wakiweza kumzungumzia Simba na kusema kwamba hana uwezo wa kuweza kupata watoto, lakini mwisho wa siku Zari baada ya kuweza kumzalia watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan, na hii naweza nikasema ilikuwa ni kwa mpigo kwa kuweza kuchukua muda mrefu zaidi, na hapo ndipo ambapo aliweza kuwakata ngebe wale wote ambao walikuwa wakizungumza. Kiukweli kwa sasa naweza nikasema mambo haya ambayo yanaendelea yanafurahisha, kwa sababu mashabiki wake wanaenjoy na wanafurahia sana kuweza kuona jambo hili linazidi kuwa kubwa kila kukicha. Mimi naweza nikasema Diamond Platnumz kuenda kwake nchini Afrika ya Kusini hakuwa amekwenda kwa ajili ya kwenda kushangaa mataa au kwenda bulebule tu. Kuna kitu ambacho yeye alikuwa ameweza kukitarget, na baada ya target yake sasa naweza nikasema mambo yote yanakwenda vile ambavyo ilikuwa imepangwa. Kuna ile ngoma ya Rayvanny anakwambia kila kitu kimejipa na mambo yote uhakika. Kwa hivyo sasa tunaona kupitia target yake, lakini pia vile vile kupitia watoto wake kwa maana ya Tiffah pamoja na Nillan, jambo hilo limekuwa ni jepesi sana, kwa sababu hata Zari kuweza kuja nchini Tanzania ilikuwa ni jambo kubwa ambalo liliweza kukamilishwa na watoto wake baada ya kuweza kusema kwamba wamemkumbuka baba yao na kuweza kusema kabisa wamemmisi bibi yao pia. Ndipo ambapo waliweza kufanya mambo yote na hata kuweza kuja nchini Tanzania na kila kitu tuliweza kuona kama vile ambavyo ilikuwa imetokea. Na Zari pia vile vile baada ya kufika alifikia kwa mtu mzima Platnumz. Maneno yalikuwa mengi, wambea walipasuka, wambea waliumiza vichwa, lakini mwisho wa siku kitu kikishakuwa kimetokea basi huwezi kupingana nacho. Sasa haya yote ambayo yanaendelea, kama tayari tumekwisha sikia maneno ya wanafamilia, moja kwa moja inaonyesha wao walikuwa wakilitambua kabisa jambo hili kwamba kuna kitu hiki na hiki kinakuja, na mwisho wa siku tumeweza kuona mambo yote yameweza kuwekwa hadharani. Sasa ina maana kwamba masuala mazima ya mahusiano yao familia ilikuwa ikijua, na hivi sasa tunavyozungumza ndo hivyo wameamua kuweka hadharani na kila mmoja anatambua na kuweza kujua kwamba oh fine, Diamond Platnumz na Zari ina maana kwamba ni watu ambao walikuwa wamerudiana, lakini walijaribu kuweka siri nzito. Na hii condition inaonekana moja ya watu ambao walipewa condition hii kwamba sasa inatakiwa mahusiano yao yawe ya siri ni Babu Tale, kwa sababu Babu Tale tunatambua aliweza kwenda nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuweza kumwombea msamaha mtu mzima Diamond Platnumz Simba, na baada ya kurudi hakuweza kuzungumza kitu chochote kile, lakini wengi wakazungumza na kusema kwamba oh, Babu Tale ameshindwa kukamilisha lile ambalo alikuwa ameweza kuliendea huko nchini Afrika ya Kusini, lakini alikuja kufunguka na kusema kwamba hawezi kuweka kila kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa, mambo mengine ni ya kifamilia na hivyo basi wanapaswa kuweka private zaidi. Na hapo ndipo ambapo ilipokuja kugundulika kwamba labda huenda pia Diamond na Zari walirudiana, lakini waliweza kuwekeana condition ambazo waligundua kabisa kwamba masuala mazima ya mitandao na manyakunyaku wengi wamekuwa wakiharibu mahusiano ya watu. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Je, unaungana na Bi Sandra kwamba hayo mambo mazuri yanayokuja tuendelee kuyasubiri? Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, kwa maana notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.